Na tunafahamu kwamba moja ya mafanikio ya jumla ambayo tuliyapata mwaka 2020-21 ni Benki ya Dunia kuitangaza Tanzania kwamba imefika uchumi wa kati, lower middle income country. Pamoja na kwamba, na hii itakuwa ni muhimu Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri akalitolea msimamo baadaye, kwa sababu tunasikia takwimu zingine zinasema tumeshuka, zingine tupo pale pale. Ni muhimu serikali ikaliweka vizuri jambo hili, ni kubwa sana, sio jambo la kupita hivi hivi. Lakini leo nilikuwa nasoma taarifa za World Bank kwenye website yao, na waheshimiwa mkagugo wana update kila baada ya muda fulani. Kwa mujibu wa takwimu hizo za Benki ya Dunia, nchi yetu mwaka 2021 ilikadiriwa kuwa na pato la dola za Kimarekani bilioni 67.78 na sio bilioni 62. Ukifanya hesabu kwa idadi ya watu wa sasa, hiyo inatupa GDP per capita income ya dola za Kimarekani 1135.5. Kwa hivyo utaona kwamba tumepanda kidogo kuliko mwaka 2020. Kwa hiyo hoja kwamba tumeshuka haiwezi kuwa kweli, na ni muhimu tukalinda mafanikio yetu kwa wivu mkubwa sana, ni muhimu. Kwa hiyo ningeomba Mheshimiwa Waziri wa Fedha atakapohitimisha hili jambo alitolee kauli nzito ya kueleweka ili nchi isibabaike, tumeshuka au tupo pale.